Na upo kwao.
Unajua tumekuja alafu na sio kwao, ni mwanangu ni msako wa Chunya hapo. Kwa nimekuja nyumbani, nimefurahi sana, tumetoka Dar ile juzi, tumeingia jana. Kwa maana yake mpaka kesho tutaondoka. Lakini cha msingi tu ni kwamba wanakoma kumwanya. Tuambie kul nafsi zakatul maut.
Wagonga nyundo wa Mbeya.
Kila nafsi taonja. Na wale Wakristo wanasema kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kwa niseme tumekuja kwa ajili ya kuchukua pointi tatu muhimu. Ndugu yangu, rafiki yangu mkubwa, pia kiongozi wangu, spika wetu wa bunge Dr. Tulia Ackson, nimeongea naye jana, yupo kwenye masuala yake ya kikazi, ila nimemwambia bwana, utatusamehe, hakuna namna, lazima wagonga nyundo hawa Mbeya tuwatibu kutokana na aina ya ugonjwa wanaoumwa. Kwa leo uwanjani ni kwamba tutapanga kikosi kutokana na aina ya mdomo ambao unaongea. Ukiwa unaongea sana tunaweza tukamchagua Boeli akaanza. Ukiwa unaongea kidogo tunaamua hata yule Kibwana Shomari akaanza 9. Kwa hiyo wewe of course unapoongea tunakutibu kutokana na aina ya ugonjwa ambao unaumwa. Kwa hiyo niseme tu wana Mbeya mtatusamehe tu leo. Mbeya ni nyumbani na Mbeya City ni timu ambayo ni ya nyumbani kwangu. Kwa hiyo niseme tu timu inafanya vizuri, lakini kwa leo hii watatusamehe.
Sawa. Bana Meida, kumbe familia.
Kama Andabwile.
Bana hao ni mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa nje ya dimba la Sokoine mkoani Mbeya kuja kushuhudia timu yao. Wanakuambia kiandambwile kiandabwile kiandabwile. Hiyo yote ni shangwe kabla ya mchezo. Hii ndio maana halisi ya burudani ya soka, namna ambavyo watu wanakutana. Bana
Bwana, mimi nafikiri kwamba salamu imepata hii Kiandambwile.
Kinini?
Kiandambwile.
Andabwile.
Yani ndo Andabwile ndo mchezaji ambaye kiungo namba 6 ambaye niseme duniani ambaye mchezaji anakubadilishia matokeo.
Andabwile.
Anakaba na anafunga.
Anakaba huyo huyo.
Na anafunga. Ni mchezaji ambaye mwenye usahihi wote duniani.
Ndio.
Sababu goli usimtegemee striker peke yake. Hata ukiwa kiungo una uwezo wa kufunga. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba hii ni Kiandambwile. Bwana, leo tumekuja kuchukua alama hizi tatu muhimu. Umeelewa?
Nakuelewa?
Najua ndugu zetu ndio wamepanda tena msimu huu wa ligi kuu. Najua ana hasira na Yanga. Sasa kama una hasira na Yanga, sisi hasira nao hatuna.
Hamna.
Maki, niseme hivi.
Sisi ngoja, sisi kazi yetu ni kumaliza tu uwanjani. Wewe unakuja na hasira zako ufanye chochote. Mfano nichukulie, unaweza ukawa na hasira kibao ukatoka kazini. Mimi leo nikifika nyumbani, mtoto wangu tulia, mtoto wangu au mke wangu leo yani akinijibisha kidogo tu, nenda nampiga.
Maki.
Ukifika tu nyumbani unapoa. Mke wangu vipi?
Nasemaje? Nasemaje? Kwa watu wasiomjua Azizi Andabwile. Azizi Andabwile yule ni afisa afya. Afisa afya. Leo amesema Mbeya kitimoto akiliki. Amemaliza. Leo hii wanakula tu watu kuchipsi, miskaki, mwesa ni leo ya ng'ombe, shughuli imeisha hiyo.
Azizi Andabwile, Azizi Andabwile, Azizi Andabwile, Azizi Andabwile, Azizi Andabwile.
Bana, hilo ni shangwe la mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa nje ya dimba la Sokoine, na hiyo unayoiona hapo ni picha ama namna ambavyo wameandika jina la mchezaji wa Young Africans Doumbia AI namba 19, wenyewe wanakuambia AI Doumbia. Kumbuka wananchi wanaingia katika mchezo huu wakiwa tayari na alama tatu na magoli yao matatu katika msimu huu mpya wa mwaka 2025 2026. Endelea kufuatilia PMTV kwa habari zaidi.